Physics, branch of science, which deals matter and relation to energy.
Matter,
Matter is missing is mass revivers.
Energy,
Reliability in work.
Laboratory,
Laboratory room, every piece of moment.
Density,
Density is the mass bounty volume.
Application of physics,
Passion of physics at home, in school, in life.
Branch of science,
Branch of science, biology, chemistry, and geography.
Wa Kasi Media, natumai unaendelea vizuri.
What is
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Jina langu mimi ni Yusuf Joe na leo tuko maeneo ya Bunju B, lengo likiwa ni kuzungumza na mtoto Happy ambaye ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 3, lakini mambo anayofanya ni zaidi ya mtu mwenye miaka hiyo, na utatamani kufahamu ni mambo gani ambayo anafanya. Ungana mimi, lengo ni kufahamu kile anachokifanya, na pembeni yangu hapa ni mzazi wake, atatuambia ni kitu gani ambacho Happy anacho ni tofauti na watoto wengine. Habari za wakati huu?
Salama za kwako?
Safi, pole.
Asante.
Unaendeleaje?
Si tuko poa, yanaenda kabisa.
Mambo yanaenda? Kwanza tunatamani kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sofia Paulo, ni mama mzazi wa Happiness Justus Raphael.
Happiness Justus Raphael ana kitu gani hasa ambacho ni tofauti na watoto wengine?
Happiness kitu alichokuwa nacho ni cha maajabu, ana uwezo wa kuelezea somo la physics, kujibu yani yale maswali ambayo anayoulizwa kwenye somo la physics.
Maana yake mimi nikimuuliza kuhusiana na maswala mazima ya physics anaweza kunijibu.
E, ana uwezo wa kukujibu.
Labda ana kwanza, Happy ni mtoto wangapi kwenye familia yao?
Happy ni mtoto wa kwanza kwenye uzao wangu mimi na mdogo wake wa kiume.
Na hayo maswala ya physics yeye aliyajuaje juaje mpaka akajua maswala ya physics? Tufahamu kwamba ili ufahamu maswala kama ya kisayansi zaidi mpaka uingie darasani usome, yeye aliyafahamuje? Labda wakati unamlea kuna mtu ambaye mnaishi naye hapa anasoma masomo?
Hapana, yaani ilitokea tu yeye mwenyewe anatoka kichwani kwake, kwa sababu mimi mwenyewe sikuweza kufahamu kwa uharaka, ila kwa waliokuwa wanamsikia ndo walikuwa wananiletea mimi taarifa kwamba mwanao ana uwezo mkubwa, umshikilia asije akapoteza kitu alichokuwa nacho. Kwa kumfuatilia kwa kina ndo nikaja kugundua kwamba kitu anachokiongea watu ni cha ukweli. Kwa hiyo na mimi nikaanza kukitilia maanani, kumwekea mkazo.
Ni kitu gani hasa ambacho sasa baada ya kuambia ukaanza kufuatilia ukagundua ukajua kwamba Happy anafahamu masuala ya physics?
Anavyoelezea ukimuuliza, kwa sababu muda mwingine yeye ndo anayekuuliza yeye mwenyewe, mama physics ni nini? Mama relative density ni nini? Nipe kanuni ya relative density. Laboratory ni nini? Hivyo.
Na labda kuna ndugu yake yeyote ambaye labda alishakuja hapa afu wakati anazungumza naye akawa anamwambia bwana kuna hichi na hichi na hichi.
Hapana, kwa sababu mimi mdogo wangu wa mwisho ni yuko darasa la pili. Kwa hiyo kwa kusema wadogo zangu wengine wanasoma, hapana, hamna anayesoma sekondari.
Kama mzazi anapokuwa anakwambia hayo maswala sijui ya relative density sijui energy nini, we mzazi tunafahamu kwa we kwanza, kabla ya yote una elimu yako umefikia wapi?
Elimu yangu ni kiwango kidogo sana nilichofikia, na ndio maana hata yeye ananistaajabisha.
Unahisi amelisi kwa nani?
Mi naona ni mipango ya Mungu tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe ukimuuliza ni nani alokufundisha, anakujibu Mungu ndo alonifundisha, na jibu lake ni hilo hilo tu, abadilishi tena jibu.
Happy, mambo?
Poa.
Happy, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Hivi Happy bana, wewe physics umejua vipi rafiki yangu na wakati hujaenda hata shule? Kwanza unasoma darasa la ngapi?
La tano.
Wewe la tano umefika vipi? Unanidanganya.
Muulize nani kakufundisha physics?
Nani kakufundisha physics?
Mungu.
Mungu. Na mimi nataka sasa nikuulize leo, na mimi nataka nifahamu kama kweli Happy anajua physics, na kuuliza maswali yangu nataka unijibu, sawa? Nini maana kwanza ya physics? Physics ni nini?
Elezea physics.
Physics, branch of science,
Ongeza sauti kidogo basi.
is the matter in relation to energy.
Elezea physics.
Rudia, sijakusikia, rudia tena.
Elezea physics.
Alafu niangalie mimi.
Elezea physics tena.
Physics, branch of science, which deals matter in relation to energy.
Na nini maana ya energy?
Elezea energy.
Energy nini?
Elezea energy.
Energy ability in work.
Matter,
Matter is and mass on the purpose.
Laboratory,
Laboratory room every day moment.
density,
Density the mass bound to volume.
Application of physics,
National physics at home in school in Africa.
Sasa kabla hajaendelea kwenye branch of science, kwanza hebu tuambie nanili kanuni ya kutafuta density ni nini?
branch of science,
Kanuni ya kutafuta density ni volume na nini?
density
Density is the mass bound to volume.
Density mass per unit.
is the mass per unit.
Bound volume.
Naona hata wewe ulivyo, licha ya kuwa umesema kiwango chako cha elimu hakijafika kule ambako mtoto wako anafikiria na unaona anafanya, lakini kunaona nawe kuna baadhi ya vitu ambavyo licha ya kuwa anakusumbua mama ni hivi na hivi, lakini pia wewe unajifunza. Hii kwako inakupa picha gani?
Na mimi pia inanisaidia kwa sababu kuna baadhi ya vitu nagundua kutoka kwake ambavyo anavyoniuliza.
Na ulisha baada ya kugundua sasa kwamba Happy ana uwezo wa ku claim ama kufahamu vitu vya physics licha kuwa umri wake bado ni mdogo, mpaka sasa umechukua hatua gani kama mzazi wa Happy?
Mpaka sasa ndo tupo kwenye tafakari kwa sababu uwezo wa kumpeleka shule ambayo yenye kumwendeleza ujuzi wake hatuna uwezo huo, ila kama itatokea sapoti yoyote pia tutashukuru kwa kutushika mkono ili na yeye aweze kuendeleza ujuzi wake, maana kwa sisi kiwango chetu cha pesa ni kidogo.
Okay. Kwa maana yake unatamani kuona Happy alichonacho aishi kuwa nacho tu hapa nyumbani na kuishia kusimulia mama kuna hichi na hichi, unatamani kumuona Happy amechukuliwa na watu wenye uwezo na kumuendeleza kile alichonacho.
Ndiyo.
Tunatamani kufahamu Happy akiwa nyumbani ni vitu gani hasa anapenda kufanya mbali na yeye kuwa anakusimulia mama masuala mazima ya physics.
Yeye pia anapenda kuigiza kingine, kwa sababu unaweza ukamtuma kitu akiingia ndani akitoka anatoka na chengine, yani kwa kukuigizia, afu anakupa kwa kukutisha. Kwa hiyo kwa kipindi kile unakuwa unashikwa na hasira, unatamani umpige. Sasa ukija ukimwangalia unaanza kucheka mwenyewe. Kwa hiyo akishaona unacheka naye anaanza kucheka. Kwa hiyo inakuwa anakuigizia kitu fulani ambacho wewe mwenyewe hukutegemea kwamba angeigiza au angefanyaje hivyo.
Na baada sasa wewe kugundua na hichi kitu ukamwambia babake, babake alizungumziaje ile swala? Kabla tujaenda kuzungumza, nafahamu yupo, tutaenda kuzungumza naye, lakini tunatamani sasa ile siku ya kwanza unaenda kumwambia kwamba Happy bana na moja mbili tatu, yeye alizungumziaje?
Yeye babake ndo alianza kuniambia kwa sababu tangu kipindi na babake aligundua tangu ana miezi 9, mimi nikawa namkatalia, nikamwambia hamna mtoto hawezi akawa anafanya maajabu hayo yote.
Miezi 9 yeye alishuhudia nini?
Hiyo miezi 9 alikuwa kila kitu anachomwambia yuko faster kwenye kudaka, na yeye baadaye anakija anakirudia kile kile kitu ambacho anachoelekezwa. Ukitamka neno baadaye naye anarudia lile lile. Kwa maana hiyo alivyokuja kugundua hivyo tu tukawa tunaichukulia ni hali ya kawaida kwa mtoto, kumbe kuna kitu ndani yake.
Okay.
Tukaenda hivyo hivyo, baadaye tukayumba kidogo kiuchumi. Kama ilikuwa mwaka na miezi yake, tukamtoa hapa tulipo kwa sababu kwa kipindi kile tulikuwa tumepanga. Ikabidi tumpeleke kwa mama Temeke, ndo akaanza kuonyesha hiyo miujiza ya physics, kufundisha watoto wa darasa la kwanza, la pili, wakikosea anawarekebisha hivyo.
Kwa hiyo ilifika hatua Happy akawa kama mwalimu kwa wale wanafunzi ambao tayari wako sasa wamejitambua na wanasoma. Umesema wakati sasa anagundulika na hichi kitu alikuwa hamko maeneo ya Kubunju. Mlikuwa wapi kipindi hicho? Hiyo wakati mpaka na miezi 9 babake anafahamu kwamba Happy anaweza kuzungumza masuala mazima ya physics.
Kwa wakati huo tulikuwa tumepanga Bunju kwa Baharia. Ni Bunju hii ila ni kwa Baharia, Bunju A kule. Ndo alikuwa ameanza kugundua hivyo. Sasa na kashikashi za matatizo, changamoto za kimaisha zilipokuja kutukumba, ndo tukua hatuna jinsi sasa ya kusema labda tukae tumfuatilie kimaendeleo yake. Kwa hatuna namna. Kwa hiyo ikatulazimu tu tumpeleke kwa mama ili aende kusurvive kwanza huko kwa muda mfupi, baadaye tumfuate.
Okay.
Sasa mimi nilivyokuwa nikifika kule kama kwenda kumwangalia, ukiachana na shughuli zangu ambazo nilizokuwa nafanya, ndo akawa majirani wa kule kwa mama Temeke wananiambia kwamba kubwa inabidi umshikilie hivyo, yani hata majirani ndo neno lao hilo hilo tu walokuwa wananiambia.
Okay, na lakini pia sasa umesema kwamba Happy ana uwezo wa kukariri masuala mazima ya physics lakini pia kuyazungumza. Ulisha kumpa kalamu na akaandika chochote? Anafahamu kwanza kuandika?
Kuandika fahamu, ila huwa mara nyingi anacholaga cholaga chini.
Anachora chora hivi vitu vya laboratory kwenye kitabu, ukaja ukafananisha na anavyochora hivi na kwa hivyo hivyo ni sahihi.
Naam, huyo ni Sofia mzazi wake Happy akizungumzia maajabu alionayo mtoto wake ya kukalili masuala mazima ya physics ama kuyaelezea, na umeona anavyoelezea amestate mambo mazima ya density, energies, lakini pia branch of physics. Tutamani tuzungumze na babake, yeye anazungumziaje hili swala ambalo analo Happy lakini pia atuambie, kwa sababu mamake amesema baada ya miezi 9 aliona na hichi kitu. Tunatamani kufahamu mikakati yake ni ipi kuhakikisha kwamba anamuendeleza Happy, na kama ana lolote za kuzungumza na Watanzania.
Naitwa Justus Rafael Imam.
Okay, baba yake na Happy.
Ndio.
Baba yake na Happy, unakifahamu kwanza kitu alichonacho mtoto wako?
Ndio, nakifahamu.
Au umemwachia mama peke yake?
Hapana, nakifahamu.
Okay, wewe ndi mtu wa kwanza ambaye kufahamu hichi kitu wakati Happy akiwa na miezi 9. Tunaona kidogo tuweze kidogo, kwa ufupi ilikuwaje kwanza mpaka ukafahamu kwamba Happy ana hichi kitu?
Kipindi amezaliwa ana miezi karibu kama miezi 9 hivi, alikuwa anaonyesha vitu vya tofauti sana, kwa sababu hata ulivyokuwa ukimwambia kitu unaona kwamba akikiongea, ukiongea kitu kinakaa kichwani, anarudi. Unaweza ukawa umemaliza kama siku 3 afu akarudia kukiongea kile kitu, unashangaa mpaka nikiwa namuelewesha mama yake mpaka tunashangaa, tunasema hiki kitu huyu ni mtu mzima au ni nini? Alikuwa anafanya vitu ambavyo ni tofauti na watoto wengine.
Na mpaka sasa hivi anaendelea kuifanya licha kuwa na kujua masuala ya physics.
Ya, naona anaendelea kufanya vitu tofauti na watoto wengine kabisa.
Kama mzazi nafahamu inakupa picha ya kufikirisha, lakini pia kutamani kuelewa kitu gani zaidi alichonacho Happy. Mpaka sasa hivi ni hatua gani ambazo umechukua kama mzazi kuhakikisha kwamba unakiendeleza kile alichonacho Happy?
Nataka niwekeze kwake. Angalau tulikuwa tumepanga angalau mwakani tumpeleke shule. Tumtafutie shule aende shule aendeleze kipaji chake.
Ikatokea sasa hivi mdhamini ametokea ama mfadhili yote anatamani kumwendeleza Happy alichonacho, uko tayari?
Ya, itakuwa ni neema kwangu. Niko tayari.
Kwa tunaomba uzungumze sana na Watanzania kuelezea mtoto wako alichonacho na kitu gani anatamani wakufanyie ili kuona Happy anafika mbali.
Huyu mtoto alichonacho, ana uzoefu wa kuelezea vitu, mambo ya physics, ana uwezo wa kuelezea matter, ana uwezo wa kuelezea energy, ana uwezo wa kuelezea density. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba Watanzania kama wataguswa na hili jambo waweze kutushika mkono, niweze kuinua kipaji cha mtoto wangu, kwa sababu siwezi nikajua huko Mungu kampangia nini, na inaweza ikawa ni nguzo ya taifa pia, sababu sijajua nini Mungu kampangia mbeleni huko.
Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji wa KASI Media, tulikuwa tunazungumza na mzazi wake Happy ambaye ni baba yake, na ameelezea ni maajabu alionayo Happy. Lakini pia kwa wewe ambaye utakuwa umeguswa na hichi ambacho anacho Happy, unaweza ukawatembelea wako maeneo ya Bunju B huko au ukafuatilia KASI Media kwa ajili ya kupata eneo zima ambalo anapatikana. Sisi tutakupa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunahakikisha Happy alicho nacho tunakifikisha mahali panapotakiwa. Kwa wewe mdhamini ambaye uko tayari kujitokeza, tunakukaribisha sana. Mimi ni Yusuf Joel, asante sana.